Lazima useme kosa liko wapi. Sio mtu unakuja unasema oh, kwa nini unawapa wadogo zako nauli? Nimefanya stara. Ile ni stara kuwapa watu nauli. Na walikokuwa mimi mtu ananiambia eti anaenda Ifakara. Sasa Ifakara ni sehemu ya kumnyima mtu nauli. Nimewapa laki. Wapate laki.
Sasa wewe unajua unakuja kufanya nini huku mpaka unakuja kuwapa nauli wewe?
Wale wamekuja wamesema kuja kutafuta maisha. Wamekuja kutafuta maisha. Mimi nimezungumza nao vizuri. Alafu bwana mdogo, mimi mwenzio na wewe tuko tofauti. Mimi mwanaume hapa mjini. Wewe bado unajitafuta uvulana.
Wewe mimi sio mwanaume.
Huwezi kuwa mwanaume, mwanaume una kwako.
Sipani nimepanga.
Sasa bali sio kwako. Tumbona kama nimefukuza ndugu zako. Wewe unafikiri siwezi kukutoa? Wewe unafikiri siwezi kukutoa?
Alafu unajua faza ile umekosea sana, ila wewe unaongea tu pale.
Sijakosea. Ngoja nikwambie, mimi nakufundisha wewe principles za kuwa mwanaume.
Wale ndugu zangu mimi.
Mwanaume unatakiwa uwe na maamuzi. Mwanaume unapoambia mwanaume simba, simba kweli. Unaposema kwisha. Sitaki kuogopa ogopa kitu. Wewe unafanya vitu unamuogopa mama yako. Unaogopa familia. Ukiwa mwanaume unatakiwa usiogope familia. Wewe ndio unatakiwa uiendeshe familia. Unajua sisi zamani tulikuwa tunakaa na wazazi wetu. Unajua kuna sehemu inafika alafu baba anakuacha. Yaani familia imekuwa ina mgogoro, baba yupo kwenye huo mgogoro. Alafu anakuangalia wewe sasa mtoto wa kiume unafanya nini? Sio unanielewa? Amje kukutana nazo hizo. Nyinyi amje kukutana nazo.
Umesikia? Kwa ngoja nikwambie.
Ndio nakuelekeza, subiri nikupe darasa, subiri nikupe darasa.
Sio unanielekeza.
Baba anapokuacha, subiri, sijakosea.
Kwanza sema umekosea.
Nakupa mfano. Baba anapokuacha kwenye changamoto kubwa kama ile, anaangalia huyu mwanaume nikiondoka siku sipo duniani, hana uwezo wa kuisimamia hii familia. Kwa hiyo pale anaangalia ule mgogoro uliokuwa pale una utatuaje. Anaiangalia ile toni yako, sauti yako ya mwanzo itakayotuliza zile vurugu. Unaanza na sauti vipi? Jamani tusikilizaneni, au utasema kimya, na watu wote wakakusikiliza. Huyo ndio mwanaume. Ndio maana mimi nikaona wewe, kwa sababu wewe kodi, kuna siku ushakulipa kodi, yani ya miezi yote ushakulipa. Sasa ina maana bado unajitafuta. Wewe una kazi ya maana. Si lazima uende sokoni ukaongeonge. Leo umebeba ndizi, leo umekaa hapa, leo umedandia hapa, leo umekuwa dalali. Ina maana bado hujajipata. Alafu eti unakuja watu watatu wanakuja kwako eti kutafuta maisha. Wewe maisha umeyapata wapi? Wewe maisha umeyapata wapi? Sasa wewe unashindwa kusimama kwenye misingi ya wanaume, unashindwa kuambia kwamba mimi mwenyewe natafuta maisha, sijayapata. Tulieni nipambane, nikiyapata nakuja kuwapa line. Unashindwa kuwa bevu. Nimewaambia ukweli, nikaambia nyinyi huyu bwana mdogo kwanza namdai kodi ya miezi mitatu mpaka hapa mnavyoona. Alafu hana uwezo wa kuwapa channel yoyote kwa sababu yeye mwenyewe anajitafuta. Zaidi zaidi kama alikuwa na meki anunue kitanda, ina maana atakuwa na meki kwa ajili ya kuwalisha nyinyi tu. Atofanikiwa na mtamchelewesha. Kosa liko wapi? Kosa liko wapi?
Wewe unajua umekosea, ila wewe uone.
Nimekosea hapa, nimekosea hapa.
Wewe ulichokosea ni kwamba kwa sababu wale mimi ni ndugu zangu.
Sasa ndio.
Alafu kuna muda mwingine unaweza kukuta mtu anakuja na sahani yake.
Ipi?
Kwa sababu unaweza kukuta,
Wewe wale kilichonikera mimi, wageni wakitoka shamba at least wanakuwa na aibu, wanabeba hata kuku. Unajua huyo mtu anakaa mwaka mzima, lakini anabeba kuku huyu mmoja, lakini kingine wanabeba hata kilo 20 ya mchele. Sijui unanielewa? Wanabeba hata debe kadhaa za unga, wanabeba debe kadhaa za maharage. Wale wamekuja wao na nguo zao, tena yule mwingine ndo hata laba hana, anategemea laba anunuliwe huko. Nani anakubali ujinga huo? Nani anakubali ujinga huo?
lakini yale si familia yangu, unajua nikwambia kitu kimoja.
Swala sio familia yako, unateseka kwa sababu ya kuendekeza familia yako. Wewe ushazaliwa, unatakiwa utengeneze familia yako. Familia ile nyingine ni kuiangalia. Kama ilikuwa ni mbovu, baba yako na mama yako ndo wameshindwa kutengeneza familia yao. Angalia familia yako wewe. Wewe sasa hivi unakaa na mama yako hapo, wewe unakaa na baba yako hapo. Haya, unamtia mtu mimba, huo si mzigo wako. Sasa nani atamwangalia unamtia mimba kama sio wewe? Wale wengine wape jicho, sikio, mwili, moyo, nguvu, ipe familia yako. Wewe ndio unatengeneza maisha yako hapa. Ndio maana nikakwambia wewe huwezi kuwa mwanaume, bado unajitafuta. Mwanaume nini? Mbona umeegemea ukuta wangu? Unaangalia kijani kimeiva changu. Kuna sehemu unaweza ukatamba kama hivi. Unaweza ukatamba. Mimi sasa hivi naweza nikasema sasa naleta shughuli hapa nafanyia. Kuna siku tu naamua jamani, oh sijui mjukuu wangu kafa, nasema anazikwa hapa. Wewe ukifa kama hujazikwa na site unawapa watu lawama. Kama hujazikwa na site unawapa watu lawama. Blood basket.
Lakini unajua kitu kimoja, wale unajua wanaweza kaenda kunitangazia mimi nina tabia mbaya.
Sio mbaya kwa mwanaume. Mwanaume hajawahi kusifiwa tabia nzuri, mwanaume anasifiwa tabia mbaya siku zote. Nakupa mfano mwingine dogo, elewa. Baba ndio anaenda kazini kila siku, baba ndio anaelisha familia, baba ndio anayepambana watoto wake waende shule, analipa ada, baba ndio anayepambana watoto wake wanavaa, lakini watoto wanaimba nani kama mama? Mama shakwenda kazini, mama shakutoa shilingi 20,000 yake akamnunulia mtoto gauni. Zile zote hela anaziomba kwa mumewe usiku, mumewe anampa mkewe ili mtoto afurahi. Baba ndo anamwambia mama mtu, mwambie mwanao akiwa wa kwanza anamnunulia baskeli. Mama asubuhi anaamka, ukiwa wa kwanza mwanangu anakununulia baskeli, sio baba akasema. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mwanaume hajawahi kupewa sifa. Haya, ukiangalia hivi kawaida kuna siku ngapi za wanawake? Ukiangalia hivi kawaida kuna siku ngapi za wanawake? Karibuni saba. Karibuni saba zote zinamtukuza mwanamke. Kuna siku yote shakuna inamtukuza mwanaume zaidi zaidi ya kujipa tu siku ya baba duniani. Mwanaume hajawahi kukaa kwenye engo ya kusifiwa. Wewe unatakiwa upambane kulea watu wakue ufe. Ndio maana unatakiwa upambane. Wewe unakaa unasema kabisa tu, oh, watalisema vibaya. Mwanaume anasema vizuri wapi? Mwanaume ni mtu jasiri, ndio alivyoambiwa hivyo. Mwanaume ni mtu mkatili, ndio alivyoandikwa hivyo. Mwanaume ni mtu ambaye anasimamia vitu kimabavu, ndio alivyoandikwa hivyo. Wewe unataka usifiwe, usifiwe kwamba mwanaume ni mzuri, una sura nzuri, unaongea sauti nzuri nyororo, ndio unataka usifiwe hivyo? Hakuna sehemu mwanaume anayeambiwa vitu kama hivyo, hakuna. Na wewe usipende kusikiliza vitu kama hivyo. Mimi nimefanya vitu vizuri. Musa, unajitafuta. Uwezi, yani wewe sasa hivi unatengeneza shilingi 5,000. Kupanda bajaji ya 500 kutoka sokoni kuja mpaka nyumbani hapa uwezi. Unatembea mdogo mdogo, unasema eti oh, natengeneza muscles. Sio muscles, unapiga mahesabu. Ukitumia jero pale kwenye bajaji inabakia 4,500. 4,500 unatoboaje? Kwa sababu una mijitu mingapi nyumbani? Mitatu. Hiyo mijitu inatakiwa ile. Kwa hiyo wewe kila siku utakuwa unatafuta hela ya kula, si ndio? Unatafuta hela ya kula. Ndio ukisikia mtu anaambiwa kubwa ovyo, kubwa jinga, to wewe. Yaani ni mtu ambaye bize nyingi cha maana hakuna. Yaani ni mtu ambaye unaamka asubuhi, unaenda sokoni, unarudi zako jioni, ila ufanikiwi. Kwa hiyo wewe unataka ukae miaka mingapi kwangu? Mimi nisikufiche, mimi mpangaji akikaa sana kwangu ni mwaka mmoja, miaka miwili. Yaani kama unalipa miezi 6, unalipa miezi 6 ya kwanza, miezi 6 ya pili, unaondoka kabisa kabisa. Nisikuongopee. Yaani mimi huwezi ukakaa kwangu miaka 5, miaka 10, huwezi ukakaa. Kuna siku utakuja kudai ulisi bwana. Wewe vipi bwana? Hey, hivi ndio vitu ninavyokuambia mimi unatakiwa uelewe. Sasa kama mimi nimekosea, unatakiwa unielekeze nimekosea wapi. Iliyokosea ni familia yako ambayo inajua kabisa mtoto anapambana, wanakutumia tena wadogo zako kae nao wewe, au wanakurudisha nyuma kimaendeleo. At least ungekuwa na uwezo wa kupanga chumba na sebule bado.
Lakini hata ungenishirikisha kidogo, yani
Ningekushirikisha kwamba nikwambieje?
kwamba tu bwana, ndugu zako wamekuja hapa. Sasa kwa maelezo yao mimi hivi na hivi, au nikikuja tu nikiwakuta, kwa sababu wewe umefanya kitu kimoja kibaya. Wamekuja, umewapa nauli, wameondoka. Lazima waende kwa
Kwa sababu wale nimewauliza wanakaa kwa muda gani, hakuna mtu alioniambia anaondoka. Walichoniambia wamekuja kutafuta maisha. Maisha gani wakati wewe hujakutana nayo? Wewe umekutana na maisha wapi? Wewe umekutana na maisha wapi?
na unaweza kukutana nakuja na bahati.
Wewe umekutana na maisha wapi? Ah, nige kodi yangu ya miezi 3. Ah, nige kodi yangu. Nige kodi yangu.
Hapa sasa nani hiyo kidogo
Pumbavu. Mimi nilikuwa juu kule na napitia hela zangu. Ila nikasema sio vibaya nikizungumza na wewe mwanaume mwenzangu. Sio, unanielewa?
Ni kweli, ni kweli.
Wanaume kwanza ni familia.
Ya.
Wanaume ni familia. Wanaume ni watu ambao hawataki kupingana.
Ni kweli kabisa.
Wanaume ndio viumbe pekee ambao wanatakiwa kusaidiana. Na ndio maana unaweza ukapita ukakuta msiba usijue nani amefariki, ishu gani imetokea mpaka ikawa pale, lakini ukashiriki ukaenda kuzika afu ukaendelea na majukumu yako.
Iko hivyo kweli kabisa.
Hao ndio wanaume.
Ni kweli.
Hiyo unanielewa?
Sisi wanaume bwana tunakuwa na moyo wa pekee.
Mimi kabisa kabisa, na ndio maana hata mimi ninachokifanya hapa ni moyo wa pekee, moyo wa tofauti, moyo wa ujasiri.
Unajua sisi ndio watu tunaitwa vichwa vya familia.
Ndio.
Ndio maana sisi tunatakiwa tuwaendeshe wanawake, viumbe vyote.
Ndio hapo umeona sasa nakokuja. Sasa sisi badala ya kuwaendesha wanawake, kuna wanawake wanaendesha wanaume. Hiyo ndio mbaya.
Ni kweli?
Hiyo ipo. Mimi nimeona matukio mengi ya kwako. Yaani sio ya kwako kwako wewe, matukio ya kwako kwa upande wa familia. Nimeona matukio mengi sana hayaelezeki, matukio ya kustaajabisha sana.
Yanahusu nini?
Unajua kuna siku mimi nilikuwa nimeenda Kibaha kwa nani, kwa njia panda kwa Musa. Kule mimi kuna mjomba wangu fundi mtaalamu mganga.
Ah, mganga.
Mimi sikuenda kwa mambo ya kujitibu si nini, nimeenda kusalimia anko. Lakini nimefika kule nimekutana red handed, eyes to eyes, macho kwa macho, pua kwa macho, yaani unajua hivi na hivi na shemeji
Shemeji yako gani?
Kero
Mke wangu mkutana na mganga?
ambaye mimi mjomba nimekuta hivi na hivi, na nimekuta kavani kaniki kwamba alikuwa anaenda kuogeshwa, nikamwacha kaogeshwa pale, kanuia, anaondoka, ndo namsikia mjomba anasema, wanawake bwana, yaani ule eti kaja hapa awe na nyota ya kupendwa, alafu ni mke wa mtu. Imenishtua hiyo, unajua imenishtua.
Sasa kwa nini ulishtuka?
Nikasema sasa
Wewe kwa nini ulishtuka?
nikasema huyu mke wa Musa anakuja kusafisha nyota eti apendwe na nani?
Sasa hivyo mbona hivyo si vitu vya kawaida hivyo? Kwa sababu hivyo unaweza kukuta mimi hapa labda niko na njia tofauti tofauti. Kwa hiyo anataka akaoge ili mimi nimpende zaidi sasa. Hivyo vitu vipo, unaboresha mapenzi.
Mvuto kwa watu wengine.
Sasa watu wengi hiyo inawezekana labda akakusimulia vibaya kwa sababu unajua yule mwanamke nimeishi naye muda mrefu. Kwa hiyo sasa unaweza kukuta saizi anataka kutengeneza mvuto mpya, mimi niendelee kuvutiwa na yeye. Unajua mwana
Na kuna siku mimi yule we si unywi pombe
mimi si
na yule si umesema anywe? Nimemkuta anakunywa bapa afu kapanda juu ya meza pale.
hiyo utakuwa kulikuwa na birthday labda. Kama sio birthday au kuwa na shughuli yoyote ile.
Birthday ilikuwa birthday ya Amina Savoy yule.
Ilikuwa birthday, sasa yule akiwa kwenye birthday yule pale anywi. Ila kwenye birthday au kwenye shughuli za Christmas, sio mwaka mpya, sio nini, huwa anafurahi anakunywa kidogo. Anakunywa, yani hapo siwezi kumlaumu, yani yule namjua, yani anapenda muziki ila anaonaga aibu kucheza. Kwa hiyo akiwa tuna wenzie hivi kwenye shughuli, basi lazima ashtue. Yani kama sio bapa hata mbili tatu.
Au vitu vya vibe hapo.
Lazima hiyo najua, hilo najua. Ai, lazima apate vibe. Yaani kuna vitu vingi sana sometimes hata mwenyewe waga, yani na huwa nalifahamu hilo. Nalifahamu hilo sababu mara kibao hata siku yenyewe anapotoka kule karudi nyumbani najua kwamba ananukia pombe, kalewa kidogo, ila hajalewa kihivyo kachangamka, yani ni mtu mwenye stara na hata akinywa anakunywa vizuri.
Yaani hayo unajua yote.
Hilo sasa mimi sina naye yule pika pakua, kwa hiyo lazima nimjue kwa sababu pombe hata unyweje haiwezi kujificha kwa mtu unayelala naye.
Na hujawahi kusikia kama yule anatembea na Kevo?
Anatembea na Kevo, na Kevo niisha kusikia hiyo kwamba mara nyingi huwaga anamsindikiza sindikiza hivi sehemu.
Sio kumsindikiza, yani wapenzi yeye na Kevo wapenzi.
Haya, anatembea naye kimapenzi. Inawezekana, inawezekana. Kwa sababu unajua kuna muda mwingine unaweza ukala zako maharage tumbo likajaa gesi ukatamani katembele kidogo. La sio kwamba uko ndani au maharage uyapendi au utayaacha moja kwa moja, hapana, ila unahitaji tu kuonja katembele kwa mbali. Kwa hiyo sasa unaweza kukuta mimi kashanitumia wewe, tuko muda mrefu na wewe unajua tuko muda mrefu. Yaani hata mwenyewe kuna muda mwingine naweza nikatest ladha pembeni. Yaani ni hivyo, ni kwamba yani
Kumbe na wewe kuna muda unatokaga.
sasa unataka kuniambia mimi sijai kuchepuka? Tangu nione ule mimi sijai kuchepuka? Mwanaume gani anakuwa hivi? Mwanaume lazima uonje kidogo vilaza. Sasa sio mwanaume, hata mwanamke, ila sema tu anatakiwa awe na stara. Kwa mfano kama hii swala mimi sijawahi kulisikia. Kwa hiyo jinsi gani anafanya vitu vyake kwa hekima, kwa na busara na kunilindia mimi heshima yake.
We Musa kabila gani?
Mimi ni Muhehe.
Kitu gani ambacho ukiachana na kuuliwa mbwa, kitu gani yani kingine mtu akikwambia labda unakasirika hivi unafanya reaction ya haraka?
Unajua sisi ni watu wenye hasira. Lakini sasa mimi tatizo langu mimi sijawahi kuishi Iringa. Mimi nimezaliwa Morogoro, nakuwa na Waluguru, nakuwa na Wapogolo.
Na nina mixer pia ya Kipogolo, ya Kiluguru, ya Kingindo. Unajua, kwa hiyo nina makabila mchanganyiko mwilini kwangu. Sina ile mimi ni mwe ile OG.
Kwa hiyo hasira hasira kama za wengine huna.
Hizo sina. Hayo maswala sio wanakulaga mbwa.
Na hamna mtu ambaye anaweza akakwambia kitu ukakasirika hapo hapo ukafanya maamuzi uweze.
Kuna vitu vya ukasirika lakini sio vitu hivyo. Unajua kuna unatakiwa ukasirike kitu ambacho wewe mwenyewe ufanye. Kwa mfano hata pombe mimi sinywi, lakini kuna muda soda zinanichosha. Unaweza kwenda kwenye kikao ukaona kabisa, ngoja ninywe hata Serengeti mbili. Sasa na mke wako asifanye hivyo. Au wewe mwenyewe pia unaweza ukakaa ukasema mke wangu naye sasa mimi nimemvumilia, nimemchoka sasa. Ila kumwacha siwezi, ngoja nikatafuta kamchepuko kidogo nione. Unajua hivyo unavyotafuta UTI kidogo, mzee wa kazi, unakunywa kunywa azuma, unakaa sawa, unarudi kwenye njia kuu. Hivyo unachangamsha changamsha mwili kidogo, mji ushtuke, uonekane na wewe unaishi duniani. Unajua hii dunia usiishi kama unaishi mbinguni. Unaishi duniani. Ukiwa unapita sehemu kuna vibe ya kigodoro, tingisika kidogo. Usijifanye wewe mtu wa madhabahuni, sio mtu wa wapi. Tingisika. Wanaoimba nani ni jamii. Ile ni starehe, inatakiwa uenjoy, uburudike, safi. Ila ukisema eti labda sio kabila langu litafanya hivi na sasa hamna. Mimi kwa nimelelewa na Waluguru, nimelelewa na Wapogolo, nimelelewa na Wangindo. Umeona sasa, alafu sijawahi kuishi kwenye kabila langu, sijawahi kuishi. Iringa kwenyewe inapojua sehemu moja. Na nimeenda ukubwa na ndevu hizi na unaona, nimezaliwa Morogoro.
As.
Kwa hiyo sasa siwezi kuwa na hasira. Na hata babangu mwenyewe sasa kazaliwa Tanga. Babangu mimi kazaliwa Tanga, ila asili tu ndo kule. Kwa hiyo sio kwa hiyo walikuwa kwamba eti labda nitajinyonga sina kitanzi na nini. Usifanye maamuzi magumu kwa kitu ambacho hata wewe mwenyewe utafanya siku ya mbeleni au sasa hivi unafanya. Niko na simu yangu hapa ikiita nenda kupokelea chooni. Sasa mke wangu kwa nini mbane bane? Sio kaka nipigia yeye. Mwana. Ai mama yangu aisee, wewe una nyota kali. Nilikuwa nakuzungumzia hapa sasa hivi mke wangu. Hebu subiri kwanza, kuna kitu kimoja hapa namalizana nacho alafu nakushtua. Sawa? Mwana bwana, mwana ana nyota nyingi. Yaani usimseme mtoto wa watu huyu kapiga simu.
Huyo sio mkeo.
Sio mke wangu huyu. Yaani huyu hapa huyu vipo popote anapokuwa anapiga simu, tunaongea kama rafiki. Yaani sisi tunadumu kwa sababu sisi
Yaani huyo ndo mkeo wangu kwa mganga.
huyu.
Ndo anaitwa mwana.
Kwani wewe humjui jina lake?
Ah.
Anaitwa Mwana ndio, simkwambia hapa namuita kabisa mke wangu. Ha? Anipenda huyu. Yaani kule kaenda kuongeza udambu udambu na nguvu. Arudishe power kwenye ile penzi. Kwa sababu unajua penzi muda mwingine linakuwa na mazoea. Kwa hiyo inatakiwa unamloga kidogo penzi. Kwa ni suna kumloga mtu kimapenzi ni suna. Kwa hiyo kama unamloga mtu, mloga.